Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa kwenye hapa kwenye mkoa wetu wa Morogoro walikuwa wanamtaka Ifakara. Kuna crisis kule Mlimba, kuna crisis hapo Kilosa ndani, wote na mnajua wote Morogoro na migogoro ya ardhi kama uji na mgonjwa. Sasa kwenye sisi hapa Morogoro, kwenye ofisi yangu pale ikabahatika kupata Mindu CTC pale msitu wa Kuni. Tukitoka hapa tunaenda hapo, kuna kijiji kinaitwa sijui kijiji cha Pombe Shop, sijui Pombe Shop. Kashakutana na wafanyakazi wa ardhi leo, kashakutana na mkuu wa mkoa na kashapata bahati ya kusuluhisha migogoro mingine. Lakini kwa mkoa kama Morogoro, Mheshimiwa Waziri, siku moja haikutoshi, hata wiki haikutoshi. Lakini sisi Wazaramo tunasema ukiwa mtu anakupa kama uliomba 100 akakupa 10, chukua kwanza ile 10. Sio naambia bana, mimi nitaka shilingi 10,000 unanipa 1,000, nipe kwanza 10,000. Chukua weka, alafu sasa bana tunaendelea kwa. Sasa leo tumechukua 1,000 bado 9. Tunaenda kuongea naye Mheshimiwa Waziri ili akiweza arudi sasa afanye ziara ya mkoa, lakini kwa leo aje awasikie wananchi wa Mindu. Sasa yule bwana pale ni kamishna wa ardhi wa mkoa mzima, sio mwanasiasa. Ndio maana kapiga koti lake hilo na tai, kasimama hapo kaanza kusema, hata hajapiga Mindu oye, kaanza kusema tu, hajajitambulisha. Ndio maana kazomewa. Kweli si kweli? Wamekuzomea kama watu wa Yanga. Sasa naomba tumsikilize, kuna jambo lake anataka kusema, lakini kwenye jambo hili lazima diwani ambaye mwakilishi wenu atasema hata kama dakika 2. Lakini diwani ni mwenye eneo lote. Mimi namtaka, nimeuliza hapa nilipofika tu nikauliza mwenyekiti wa mtaa sijui kijiji nani, kaniambia ni wewe. Au ndio? Mbona hujiamini sana? Bwana, mnamtambua huyo au kakaa tu pembeni ya mkoa? Akisema sawa sio sawa?
Sawa.
Na huyu bwana mwenye kipara? Ai, tambue nani? Huyu ni naibu meya. Yaani kwenye ile baraza la madiwani huyu naye ni naibu meya badala ya mwenyekiti wa halmashauri. Huyu ana umuhimu wa ajabu kwa sababu hawa ndio wanaoenda kufanya maamuzi kule, sisi tukishaongea. Utekelezaji uko mikononi mwao. Mkurugenzi.